Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan hamdah washukru lillahi shukran shukra wa ala alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, imamul muttaqin wa imamul huda wa imamul thaqalain wa ala alihi wa sahabihi ajma'in. Ndugu zangu watizamaji, insha Allah siku ya leo kwa taufiki ya Allah tunazungumzia somo kubwa, somo ambalo ni muhimu na somo ambalo ni fitna kubwa katika maisha ya mwanadamu. Somo hili tunazungumzia madhara makubwa ya uchawi unaoitwa as-sihru nariya an-nafiz, uchawi wa moto wenye kupuliza. As-sihru nariya an-nafiz, uchawi wa moto wenye kupuliza. Waingereza wao na Wagiriki wanauita the Stone Magic Fire. Stone Magic Fire ni uchawi wa moto wenye kupuliza unaotokana na mawe. Subhanallah. Uchawi huu ndugu yangu mtazamaji ni hatari sana. Stone Magic Fire. Uchawi huu una madhara makubwa mno na una fitina kubwa mno na shida zake ni kubwa mno na utatuzi wake ni wenye hikima zaidi na utafiti, research na bahthi ya kutosha. Moja katika sababu ya maradhi haya ya Stone Magic Fire, as-sihru nariya an-nafis, moja ya maradhi yake makubwa, sababu kubwa ndiyo haya maradhi tuliyoyazoea na kuyaona. Wengi tunaona ya kawaida, kupoteza fahamu kwa ghafla, kutokuwa na mawasiliano mazuri ndani ya ubongo, yani brain stuck, ubongo kusimama, na pia kupelekea maradhi ya kifafa. Umomo ndani yake vile vile inaweza ikapelekea maradhi ya kupooza, yani stroke au kuparalyze. Uchawi huu wa sihru anafis unaotengenezwa na wanadamu wachawi wenye nafasi ya saba katika digrii za uchawi ni wale ambao washakula nyama za watu na za watoto wao. Hawa nafasi yao ni ya saba au safu yao ni ya saba, pamoja na mashaitani wa kijini wanaoishi kwenye makaburi ya zamani yasiyozikiwa watu au kutumika. Uchawi huu asihru nafis annaria, uchawi wa moto wa kupuliza, the Stone Magic Fire, moja katika madhara yake ni haya niliyozungumzia. Madhara namba mbili ya uchawi huu, anapologwa mtu akiwa mbali, hapa nilipo, popote ulipo, sehemu yoyote ulipo, uchawi huu unasafirishwa na moto. Unakwenda kwa moto mchana ama usiku, unaingia katika sehemu tatu za katika mwili wa mwanadamu anaokusudiwa kulogwa. Sehemu ya kwanza ni kwenye moyo. Moyo utauma sana, moyo utavuta sana, moyo utapiga kiasi kikubwa, utakuwa wewe tayari umeathiriwa na uchawi huu. Sehemu ya pili kwenye magoti, panapasua, panameng'enya na kutafuna, utakuwa wewe umeathiriwa na uchawi huu. Sehemu ya tatu ni chini ya nyayo na kwenye visigino, utapata maumivu makali sana ya ganzi na kuchoma choma mwili wako chini ya nyayo zako, utakuwa wewe umeathiriwa na uchawi huu, the Stone Magic Fire. As-sihr an-nariya an-nafizi, utakuwa umeathirika na uchawi huu uliokuwa mbaya. Namba tatu, moja katika madhara matatu makubwa ya uchawi huu, huwa unapigwa alama, sio chale za kichawi, sio chale tochi, la alama. Waingereza wanaziita witches mark, yani alama za uchawi, na hii ni khatamul hadithu sihriya. Unapigwa muhuri wa moto wa kichawi nyuma ya mgongo, bega la kulia kwa chini. Muhuri huu unaonyesha na kusababisha popote utapoenda wewe ni wa kuchezewa, ni wa kurogwa na mtu usiyotibika kwa namna yoyote. Mtu kama huyu anaweza kwenda kwa sheikh, kwa maalim, kwa mtaalam, kwa daktari, akipewa dawa leo, kesho haji. Akiombewa dua leo, kesho kutwa haji. Ni mtu wa kukata tamaa, ni mtu wa kurukaruka, ni mtu wa hasira, ni mtu wa jazba na ni mtu wa kupoteza pesa katika matibabu. Kwanza hana subra, mwingi wa jazba, na anakuwa amepata athari ya kisaikolojia kwenye kichwa chake, kwa sababu huyu ana muhuri, muhuri ambao unamfanya yeye asitibike. Na ule muhuri kazi yake kubwa kuto kutibika mtu huyu, kuto kufanya kazi dawa akitumia kunywa isipokuwa dua. Na namba tatu vile vile kutambulika kwa wachawi kwamba huyu ni wa kuchezea mpaka siku ya kufa maishani mwake. Na mtu mwenye kuathiriwa na namba tatu hii na uchawi huu, huyu atakuwa ametolewa kiongwe, yani sadaka ya nyama, ima na ndugu, familia, watu wa karibu wenye kumtambua wanataka kumtoa kama sadaka na zawadi ili aliwe nyama. Unapata mateso kama haya na unaathirika na mambo kama haya. Atafilisika kwa tiba, Atahangaika kwa waganga kutafuta suluhu ya tiba ya maradhi yake, lakini kama hajapata dua sahihi, dua la mujarrab, mtu huyu hatoweza kupata tiba ya kuondolewa na maradhi haya. Kwa namba tatu. Namba nne, maradhi ya Stone Magic Fire, as-sihru an-nariya an-nafizi, ni ghafla tu kuchukiwa, kununiwa, kuudhiwa na watu mbalimbali. Unaweza ukafanya kazi kazini, ghafla inaingia chuki. Unaweza ukafanya biashara sehemu imeingia fitina, unafukuzwa. Mnaweza ukaishi vizuri wewe na mume wako, ghafla mnaachana pasipo na sababu, kwa sababu ndogo ambaye haina msingi, jambo la kukaa na kuongea. Hili jambo linaleta fitna, chuki ambayo haina sababu unapandikiziwa katika mwili wako, kati ya wewe na mume wako, wewe na bosi wako, wewe na sehemu ya kazi, au wewe mwenyewe unakuwa ni mtu wa kuchukia chukia watu, mtu wa kununa nuna, mtu wa hasira hasira, mtu wa ghadhabu ghadhabu, mtu wa kukata tamaa tamaa. Ulaya, Amerika, watu wengi wanaathirika na maradhi haya. Inafikia hatua mtu halali mpaka ale vidonge, halali mpaka apate daktari wa kisaikolojia aweze kumshauri. La ilaha illa Allah, subhana thumma subhana. Dawa ipo, dua zipo, nitakusaidia kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutatua tatizo hili la sihiri kama hii. Alafu lazima uelewe na utambue uchawi huu si lazima ukalogwa, kwa sababu uchawi huu vile vile unabebwa na majini wa kichawi, mashayatini, kwa fitna za wanadamu tu na fitna zao wenyewe mashaitani. Labda uelewe kwamba majini wa kichawi na majini kwa mashaitani, wao wana nia mbaya ya kumwadhibu, kumwangamiza, kumpotosha mwanadamu. Si lazima uwe umelogwa. Inawezekana hujalogwa kabisa, lakini athari hizi unazo kwa fitna za mashaitani, na mashaitani hawaonekani, ila sisi wanatuona, wao wanatudhuru, sisi hatuwadhuru. Kwa hiyo hili nalo ulitambue na hulielewe, unaweza ukapata athari kama hii ukija ukapata dua na ukapata dawa mujarab na ushauri wa kisaikolojia na wa kitaalamu, unaweza kutibika na ukawa vizuri tu na ukawa safi kabisa. Namba 4, moja katika athari kubwa ya Stone Magic Fire, asihru naria annafiz, uchawi wa moto wenye kupuliza. Moja katika madhara namba 4 ni kuondoa haiba ya mtu kwenye mwili wake. Narudia, kuondoa haiba ya mtu kwenye mwili wake. Maana yake ni hivi, ni mtu kuveshwa kivuli cha ngozi cha maiti. Kuna watu wanatembea duniani wameveshwa vivuli vya watu wafu waliokufa. Anatuhumiwa yule mchawi, yule bwana mchawi, mama yule mchawi, kaka yule mchawi. Tena ajabu, anaokutuhumu mwanao, ndugu yako, jamaa yako wa karibu uliomsaidia, kapiga ramli kwa ramli kwa wataalamu, anawaamini yeye, au akili yake mbaya tu, au mawazo yake mabaya, lakini mawazo yake si mabaya. Wewe umeveshwa ngozi ya maiti ya kichawi, na ndio maana unaonekana ni mchawi hali ya kuwa si mchawi, unaonekana unaroga hali ya kuwa hurogi, unaonekana ni mwanga hali ya kuwa wala huwangi wala huchawi hujui. Unaumia, unanungunika, unapata aibu na fedhea na unadhalilika. Hayo yote yamekupata kutokana na asihru annaria annafizi. Athari yake namba 4 ni wewe kupoteza haiba katika mwili wako na kuveshwa ngozi ya maiti ya kichawi. Hutoishi kwa amani mahali popote na sehemu yoyote, hutothaminika na wala huwezi kusaidika, kwa sababu wewe unaonekana ni mchawi, ni mwanga, hali ya kuwa si mchawi. Na ukiwaambia ndugu zako, jamani, pelekeni kwa wataalamu mkanitoe huo uchawi, hawataki na wala hawakubali, kwamba wewe tayari umekuwa umeathirika. Insha Allah, ugonjwa huu unatibika kwa dawa, unatibika kwa dua, unatibika kwa kazi maalum na addu'a al-kubra kubra bil kubra. Unaweza ukapata tiba na ukabadilika na ukawa ni mtu mzuri kwa wale wabaya wako kwa muda huu. Namba 5, moja katika athari na matatizo ya maradhi haya ya asihru annafiz annaria, ambaye ni kero kwa mwanadamu na inamsumbua mwanadamu na inamletea mambo mengi ambayo mwanadamu yasiyokuwa na maana, ni kupoteza mali. Kufilisika kupo. Leo wewe tajiri ni masikini wa kesho, leo wewe masikini wa leo ni tajiri wa kesho. Kufilisika kupo, hapakataliwi, lakini kupoteza mali kiholela pasipo na sababu za kimsingi. Mali kazi, na mali inamaanisha pesa, nyumba, gari, watoto, mke na kadhalika, zote ni katika mali kwa mwanadamu. Vikipotea ghafla pasipo kujua sababu yake, utakuwa umeathirika na watu wako wa karibu, jamaa wa karibu, mashaitani wa karibu alkarim, am wanadamu wachawi wa karibu, wamekuhusudu na wamekupiga bakora hii ya moto ya asihru annaria annafizi, na ndio mali imepotea kabisa. Subhanallah thumma subhana.
Utamkuta mtu mwingine alikuwa ni nafasi yake nzuri kwenye maisha, leo hata nyumba ya kulala hana, anapanga chumba, karudi kijijini, familia imemkimbia, watoto wamemkimbia, mke amemkimbia, sababu haelewi tatizo ni nini. Alikuwa na nyumba 5, nyumba 7, magari 4, alikuwa na fedha benki na kadhalika, biashara, walillahi alhamdu. Lakini mali zote zimefilisika katika namna moja namna nyingine. Wewe utakuwa umeathiriwa na asihru naria annafizi. Insha Allah dua zipo, al-kubra bil-kubra, utapata dua pamoja na dawa ya kutibu maradhi haya asihru annafiz annaria, the stone magic fire. Dalili namba 6 ni kupoteza kazi. Kupoteza kazi kazini au kupoteza cheo au kuto kupata cheo. Mwingine ana degree, ana masters, ana PhD, lakini seminar hapati, warsha hapati, kozi hapati, wala hapati cheo kwa bosi wake, kwa bwana mkubwa wake, kwa mfalme wake, mwajili wake. Hana thamani wala haonekani yeye. Baya ni la kwake, zuri la watu wengine. Utakuwa umeathirika vibaya kabisa, ima na ule muhuri au na uchawi huu wa kishaitani as-sihriya as-sihru an-nafizi an-naria, utakuwa umekuathiri ndani ya mwili wako, na watu watakuwa wamekupiga bakora hii ya moto madhubuti kabisa, wamekuteketeza kisaikolojia. Ndio maana huna cheo, huna semina, huna warsha, huna kozi, na wala usogei mbele pale ulipo, na mshahara hautopanda. Hii ni moja katika athari kubwa. Wanadamu wanatengeneza balaa hili waliokuzunguka, na wanadamu wanatengeneza balaa hili kwa msaada wa mashaitani wa kijini wa kichawi, ili kumdhuru mwanadamu mwenzi wao. Athari ya saba au madhara makubwa ya saba kwa mtu ambaye ajitambue na ujielewe, umeathirika na Stone Magic Fire, as-sihru naria an-nafizi. Athari yake namba 7 ni kupata mikingamo. Mikingamo maana yake ni maisha utata. Maisha utata maana yake leo una kesi, leo umemaliza hili, leo una kesi, leo umefanya hili, leo una kesi. Maisha yako ni kesi madeni, kesi madeni, kudai kudaiwa, kesi madeni, kudai kudaiwa. Yani maisha yako, pesa yako inapita stendi, haitulii, haina baraka, haina faida, haieleweki maana yake, na hujui unafanya nini, na hujui tatizo ni nini. Unakwenda katika sehemu mbalimbali kutafuta suluhu, lakini jibu sahihi unakuwa na maisha mikingamo, maisha utata utata yenye bugdha ambayo hayana maana katika maisha yako hayo ambayo wewe unaishi. Hii ni athari kubwa kabisa na ni fitina kubwa kabisa katika maisha ya kichawi ya as-sihru an-nafizi an-naria, the stone magic fire. Insha Allah thumma insha Allah, kwa maradhi haya na ugonjwa huu, insha Allah, kwa nasah nitakupa nasah, kwa ushauri nitakupa ushauri, kwa maoni nitakupa maoni, insha Allah, hata kama uko mbali mahali popote. Ni mimi ndugu yako Dr. Alhabibi Nakshi Bandi. Kwa namba zangu za simu maalum, namba ya Tigo ni 0715 59 31 41, na namba hii vile vile napatikana kwa WhatsApp masaa 24, nitakujibu, uliza. Namba ya pili Vodacom. Vodacom ni namba ya 0753 61 25 25. Uelewe na utambue kila ugonjwa unatibika isipokuwa uzee na kifo hauna dawa wala dua. Kifo hakina dawa wala dua wala tiba yake, lakini maradhi yote yaliyokuwa chini ya jua yana dawa, yana tiba na yana dua. Usikate tamaa kabla hujafa, usikate tamaa. Mungu yuko pamoja na wewe kwa kila hali. Wabillahi tawfiq.